Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Leo tunaingia katika al-qismatu, kugawa. Alqismatu lughatan at-tafriqu. Hii qisma, neno la qisma katika lugha at-tafriq ni kupambanua. Wa shar'an, na katika sheria, tamyizul hisasi, kupambanua hisa, yani mafungu, baadhiha min ba'd, baadhi yake kutoka kwenye baadhi. Mali kumechanganyika, mafungu yale kagawa, pambanua. Nambari moja, wayasihu an yakuna maanaha lughatan aidan, na inasihi kuwa maana yake hiyo alqisma katika lugha vile vile hii iliyotumika kwenye shar'an hapa aliposema wa shar'an tamyizu alhisasi baadhiha min baadhi, pia katika lugha pia inaweza kuwa na taarifu hii hii, sawa. Nambari mbili, baadhiha min baadhi, anasema wayuktabu, na huandikwa, fi sighati alqisma, katika tamko ile la qisma, yani tamko la kugawa, andikwa hivi alhamdulillah, mtu anaandika na barua, hadha ma kharaja li fulani alfulani, hii au haki hii ndiyo iliyotoka kwa fulani fulani alfulani ni fulani, min tarikati walidihi, kutoka katika na tarika iliyoachwa na mzazi wake, babake. Babake amekufa, ameacha tarika hii, mali aliyoacha walidi, mzee wake ambaye fulani ni fulani, bilqismati sahihati, kwa kigao kilichokuwa kiko sahihi, bainahu, baina yake yeye huyu fulani aliyotajwa aliyogaiwa kitu hichi, wa baina baqi alwarathati, na baki ya wale warithi wale wanaorithi pamoja naye, basi yeye fungu lake ni hili, naandikwa na barua. Baada ya tamyiz, lakini baada ya kupambanuliwa kama ilivyotaja taarifa mwanzo, imepambanuliwa sasa hichi hapa, wa taadili, na kufanya uadilifu, wa ridha, na kuridhia wote wale, kabla khuruji alqur'ati, kabla kutoka qura. Maana wakati mwingine vitu vinagewa pengine kwenye ardhi, sio pesa tu. Sasa ikigawiwa vitu kwenye ardhi kwa njia kama vya urithi, mafungo ndio yashagaiwa hivi. Lao kila mmoja mathalan, hawa ndugu wa kiume tu wanarithi, wote ni maaswabu, basi itapigwa tu mafungo, alafu wewe ambaye chukua wewe, chukua hivyo, chukua hivyo. Hapana, baada khuruji alqur'a, baada na qura pia ipigwe pamoja kama ishagaiwa. Anaweza kukudwa mtu jicho maana akasema basi bora ngepo ile, ikaja mzozo. Tuko jamani? Wa baada na baada ya kura ikapatikana na ridhaa kabla yote hayo, ukapita pambanuzi wa taadili wa uadilifu wa ridhaa na ridhaa kabla khuruji alqura, kabla kutoka kura, watu wakaridhiana, baada na baada khuruji, baada kutoka kura. Wadhalika, na hiyo min almali kadha wa kadha, kagaiwa fungu lake jamaa hichi kutokana na mali kadha wa kadha, shamba ilikuwa Kiboje au Mfenesini ilikuwa ni eka kadha kadha, namna hivi, sawa. Min almali kadha wa kadha. Wayathbitu, na tathbiti ma dhakarahu, yale aliyotaja, bilhududi, kwa kutaja na mipaka, sehemu aliyochukua huyu pande lake kaskazini kapakana na mtu fulani, kusini mwake na fulani, mashariki yake na fulani, magharibi kama iko Pande zote nne, kama ziko tatu, wale waliopakana nao katika pande tatu atataja namna hii. Wayathbitu, na tadhibiti ma dhakara, aliyoyataja, bilhududi, kwa mipaka, alati ambayo yumayizu biha nasib, atapambanua kwa mipaka kama hiyo mwenye fungu lile, an ghairi, na mtu mwingine atapambanuka manake biha, kwa sifa, kwa mipaka kama hiyo, yumayizu atapambanua biha, kwa mipaka kama hiyo, anasibu lile aliyopewa lile fungu lile, an ghairi, na yule mwingine, au atampambanua biha anasibu mwenye fungu, an ghairi, na mtu mwingine. Alafu haitoshi, wa minan nakhli, na ndani ya sehemu aliochukua mna mitende kadhaa, wa minan nakhli, na mitende kadhaa wa kadhaa, wa yahudduhu kadhalika, ataitia hadi mitende iko namna kadhaa, kama ya kuhesabika ataje idadi yake. Hakuna kuhesabika mitende mingi, mathalan shamba kubwa na kwa mashaka ni basi, atasema mepakana na pande lake na mtu fulani tu, au mitende hiyo pembezoni mwake imepita mto, upande mwingine kuna kilima, upande mwingine kuna hivi bonde, inaweza kuwa shamba limegawa pande kubwa kama hivi. Wa minan nakhli, na katika mitende kadhaa wa kadhaa, wa yahuduhu kadhaa, pia ataweka hadi mipaka. Wa minan diari, kwa kusimama nyumba, mna nyumba ndani sasa katika ile viwanja, mna nyumba, mtu kaacha nyumba tajiri, mna nyumba tele, uwanja mkubwa, mna nyumba ndani tele zimegaiwa, ataja basi. Wa minan diari, katika nyumba kadhaa wa kadhaa, nyumba zake huyu nilimgawia fungu lake ile. Wa yadhkuru almasaliha, na atataja maslaha, walhuquqa, na haki, walmansubati, na mambo yenye kunasibika pale, walmuttasilati, yaloshikana na zile haki. Thumma yadhkuru jamia ma kharaja lilmadhkur, kisha atataja mambo munasaba, mtaja mitaa, pahala, wapi, kile kinachosabiana na ile haki pale atataja. Hapo ilipo shamba hii pale pia kuna mnara wa simu, hey, kuna mtu umepita, kuna chemchemi, ni mradi kile chenye kunasibiana na pale ili kieleweke tu. Walmutasilati, na yale kushikamana. Thumma yadhkuru jamia ma kharaja lilmadhkur, kisha atataja yote yale ambayo yaliotoka kutokana na fungu lake lilmadhkur, ataje kwa ule ambaye kagaiwa fungu lake. Hii zote hivi ni hisa ya fulani huyo. Wayaktubu, na ataandika baadaye, baada yake, hadha ma kharaja lilmadhkur, haya ndio yataja yote ndio yametoka kwa muhimu fulani nilomtaja ambaye ndio mwenye haki hii. Hey, kubwa hiyo. Min tarikati fulani, kapata yeye hiswa hii kutokana na tarika ya mtu fulani aliyokufa mzazi wake. Wa kharaja likulli min alwarathati, na pia imetoka kwa kila mmoja katika warithi, ma huwa mubayyanu, kile ambacho ndio fail wa kharaja. Wa kharaja likulli min alwarathati, na imetoka kwa kila mmoja katika warithi, ma kimetoka kitu ambacho huwa kitu hicho mubayyanu, chenye kubainishwa, wa mufassalu, na kupambanuliwa, fi khatihi, katika khati, choro, kila mmoja kapewa na michoro yake. Wama lam yudhkar fi khututi alqisma fa huwa mushaa, kile ambacho akikutajwa ndani ya khati basi ni mushaa, kama ni jamii ya watu wote wale, hakiwezi kama kiko ndani ya ushirika bado hakiwezi kugawika, labda mfano inaweza kuwa labda kuna chemchemi imepita pale na imo ndani ya shamba lao, tegawa vipi chemchemi? Au mto umepita, tupo kipupo hichi watu masala magumu kwelikweli haya. Tunapita, huyu bwana akachukua hizi taaliki hizi kwenye vitabu vikubwa akaingiza huko. Kwa hivyo mkija mkaona kuna ibara nyingine inaziwacha, msistaajabu, maanake wanaziuliza pia hizi pia na wanauliza nao pia, nasema mwingine unaweza kuyawacha mfahamu eh? Hivyo kitabu kikubwa Alyakutu Nafisi fi madhhabi Ibn Idris. Hichi mwanzo kule tunakumbuka wasema kitabu hichi hawezi kutoshelezeka nacho asiwe nacho mufti au kadhi, lazima awe nacho kitabu hichi. Kitabu kina mambo makubwa. Wabillahi tawfiq. Barua amemaliza kuandika hapo, atamaliza na wabillahi tawfiq.
Hiyo namna ya kuandika. Sasa wa suratu da'wa alqisma, na sura sasa ya kugawa, ya kudai, kigawanyo kile, mtu anadai haki. Tunakwenda kwa sababu imekamatana na pande la huko, Ile ile taarikhi haikumalizika. Anyakula mtu anadai, anasema maneno haya, adai, nadai mimi, bianni, kwa kuwa mimi, qasamtu fulana fi dari fulania, nimemgawia fulani. Hii anasema yule jamaa alikuwa anagawa yule, unafahamu eh? Sasa mimi nimemgawia fulani nyumba fulani, au al-ardh al-fulania, au al-ardhi al-fulania, au ardhi fulania, ardhi iko pale popote pale taja kwa jumbi au nguyo kuu, au an-nakhli, au mitende, mtende al-fulani, mtende fulani, wajazanaha, na tumeigawa hiyo juzaini, mafungu mawili, sharqiyan wa gharbiyan, mashariki na magharibi, au shamaliyan wa janubiyan, au kaskazini na kusini. Ataeleza yule mwenye kugawa. Wa kharaja li, na imetoka kwangu mimi. Maana huyu anasema sio yule mwenye, maana umegawana ndugu, tuseme au wale warithi. Qasamtu, maana nimegawana na fulani, nimegawana naye. Basi sasa anasema wa kharaja li bil qur'ati, na imetoka kwangu mimi kwa qura aljuz'ul gharbi. Sikasema atagawa magharibi na mashariki, au sio? Au kaskazini na kusini. Basi anasema imetoka kwangu mimi fungu la huko la magharibi, wali bayinatun bidhalika, na mimi nina ushahidi wa hilo. Jamaa ana mali yao watu wawili, imegaiwa. Sasa mmoja anadai sasa haki yake yale katika zile haki zimepigwa mafungu mawili, kila mmoja akabwa fungu lake katika warithi, pengine ndugu wawili tu. Sababu imetokea mzozo, mmoja sasa anatoa ushahidi wake, anatoa maandishi, anadai, sio anaandika maandishi kama haya, anampelekea kadhi. Wa kharaja li bil qur'ati al juz'u al-gharbi, limetoka kwangu mimi lile fungu la magharibi. Wali bayinatu bidhalika, na mimi pia ninayo ushahidi, na ushahidi kwa hilo. Fa in kana fi alqismati munaqalatu zada, anasema ikiwa katika kile kigao kile kuna munaqala. Hii munaqala hii imeleta utata hii, naiwacha mimi hapa. Maanake munaqala sijui kakusudia nini, kakusudia vitu vya kuhama, lakini nitaiwacha, sitoivurumisha, nitaiwacha kama ilivyo. Fa in kana fil qismati munaqalatun zada, atazidisha. Thumma ishtaraitu minhu, kisha amenunua kwake nasibahu, fungu lake, fil janibil gharbi. Naona watu wamerithi hao, kisha yule mmoja akamuuzia mwenzake ile fungu lake. Naona akasema thumma ishtaraitu minhu, labda ndio kumnaka, lakini ni neno ndio hivyo, mimi sikulifahamu na nijaribu kuuliza, lakini pia namuuliza sema bwana haijamuelewa. Anasema wakati wanasomeshwa kitabu hichi, sema nyingine zilikuwa zinasomwa sardi tu juu, inapitwa tuna shekhe fasiri. Sasa fasiri maana tena itajulikana hapo hapo, masheikh wana wanafunzi wanafahamu, au shekhe asema na mimi napita kama hivyo, napitisha, si fasiri. Kwa hivyo na mimi hiyo munakala sikufahamu nini kakusudia hiyo munakala. Kisha kaendelea zada, atazidisha maneno, anasema thumma ishtaraitu minhu, kisha mimi nimenunua kwake nasiba ufungu lake, fi janibil gharbi, katika upande wa magharibi, binasibi fi janibi sharqi, kwa fungu langu ambalo lilikuwa upande wa mashariki. Wasara aljanibu algharbi, na ikawa ile upande wa magharibi, khalisan li, ni kitu safi changu mimi, bil munaqala, kwa hiyo munaqala sijui nini, ashar'iyya ya sharia, wali bainahu bidhalika, wali na mimi bayinatun, ushahidi bidhalika, kwa hilo bayinatun, iko te wali bayinatun, hapa kwangu hakuna te, kuna kama hakuna vile vinukta vili. Anasema wasara aljanibu algharbiyu khalisan li bil munaqalati sharia wali bayinatun, ipo te kwangu hakuna te, Shamba hii haikuingia vinukta viwili. Naam. As'aluka, basi nakuomba wewe kadhi au hakim, samaaha, kusikiliza hii kesi hii, madai haya, walhukma, pia nakuomba pia uhukumu bimujibiha, kwa lile kupasisha haki yangu kama maelezo alivyotoa. Tayib, taliki imekwisha hapo. Anasema arkanul qisma, gawanyo, nguzo sijui za kugawa, nguzo za kugawa, kuna nguzo. Arkanul qismati thalathatun, nguzo za kugawa ziko tatu. Qasimun, yule mwenye kugawa yule. Qasim mwenye kugawa eh? Tayib, naye ni yule anayetawalia kugawa yule. Wa maqsumun, naam, kile kitu kile kinagawa kile almushtarak, kile chenye ushirika kile ndio maksumun, nguzo ya pili hiyo. Qasimun, yule mwenye kugawa. Wa maksumun, na kile kitu chenye kugaiwa. Wa maksumun alayhi, na wale watu wenye kugaiwa ni wale washirika wale. Wa maksumun alayhi, ni wale wenye kugaiwa wale, nao ni washirika. Naam. Shurutul qasim, sharti ya yule mwenye kugawa. Mtu Qasim mwenye kugawa eh? Mtume mwenyewe alikuwa na maneno yake sasa, anasema kullu qasim dhalim illa Abul Qasim. Kila mwenye kugawa ni dhalim isipokuwa Abul Qasim. Abul Qasim ni yeye mwenyewe Mtume sallam, kunia yake Abul Qasim anajiita. Ana mtoto wake wa kiume wa mwanzo anaitwa Qasim, ndio kapewa kunia yake. Anasema kullu qasim, kullu qasimin dhalimun, kila Qasim, kila mwenye kugawa ni dhalim illa Abul Qasim, isipokuwa Mtume mwenyewe sasa, Yesu dhalim. Ikiwa Yesu dhalim, basi Mwenyezi Mungu ndio mgawaji mkubwa. Yesu dhalim kabisa, ametakasika na hilo. Kwa hivyo vipi kila mwenye kugawa dhalim? Ima atajidhulumu yeye au atamdhulumu mwenzake. Umeona? Ima atajidhulumu yeye au atamdhulumu mwenzake, ndio atakuwa dhalim. Lakini mtume akigawa afanye hivyo, hamdhulumu mtu wala yeye mwenyewe hajidhulumu. Itakuwaje? Ndio hivyo, ndio alipohukumu majala hukmu ila yusalu anhu, yale yalokuja katika hukumu yake hayaulizwi na mbona imekuwa hivi hapa hukumu, ndio hivyo hivyo, ndio alipojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume kuwa hivyo sawa sana, si dhalim yeye katika ugawaji, hajidhulumu yeye wala hamdhulumu mtu mwingine. Tayib, basi shurutul qasim, sharti za mwenye kugawa. Innasabahu alqadhi, huyu jamaa anayegawa akiwa amemsimamisha yeye kadhi, kadhi kamsimamisha mwenye kugawa, sawa eh? Nenda kaagawie watu fulani mali yao. Au hakamahu shuraka, au mashirika wamemfanya huyu ndiye hakimu wetu huyu, atugawie hii mali yetu eh? Sharti zake ngapi? Ithnani, ndio mbili, ndio habari eh? Shurutul qasim, sharti ya mwenye kugawa. Innasabahu alqadhi, akiwa amemsimamisha yeye kadhi, failu nasaba ni kadhi eh? Au hakamahu shuraka, au washirika wamemfanya hakimu ndio yeye. Sharti zake ngapi? Ithnani, ni mbili. Ahliyatu shahada, kwamba yeye awe ahli wa kutoa ushahidi. Vipi ahli wa kutoa ushahidi? Inakuja mbele kwa mlango wa shahada. Masharti ya mtu ambaye anatakiwa awe shahidi eh? Itakuja mbele inshallah taala, utaona. Tupo eh? Haya. Wal ilmu bil qisma, kisha amechaguliwa yeye kugawa, anajua kugawa man. Sio bana kugawa kwa kichwa chake, hesabu. Anajua hesabu kugawa. Nambari moja, shurutul qasim. Wa yushtaratu taadduduhu, na inawekwa sharti kuwa wengi hawa wenye kugawa, bi an la yakuna aqallu min ithnain, Wasiwe chini ya wawili. Mata kana fil qismati taqwim, muda katika kule kugawa kuna kutia kima, kuna kutia kima mashamba, shamba hili tuwe kima bwana, kiasi gani bwana, nyumba hii tuwe kima, basi mtu mmoja tosha, waweke wawili ndio mezani itakuwa sawa. Chini ya uchache waweke jamaa watakaogawa mali hiyo wawe watu wawili. Tumefahamiana jamani? Kwa sababu gani? Ikibidi masala ya kutia kima, ikiwa basi vitu vitauzwa hakuna kutoa kima, alafu watu wapewe pesa yao, hakuna tabu. Lakini kwa kuna hata kutoa kima, toa kima tu bwana hivi, alafu ndo watu umehesabu basi watu wawili watie kima. Maana asija kapeleka mtu mmoja mezani ya kichwa chake peke yake tu, mpaka afike pale, hapa hivi bwana, hapa taa hivi, mpaka afike pale ndipo wafikiane. Akasema washtara taadudu bi an la yakuna aqallu, basi kwamba uchache min ithni, chini ya watu wawili. Mata wasio chini ya watu wawili. Mata kana fil qismati taqwim, muda katika kule kugawa kuna kutia kima. Sawaun nasabahu alqadhi, huyu jamaa anayegawa saa amemsimamisha qadhi, au imamu au imamu, au shuraka au amesimamishwa na washirika. Lakini anasema naam, ndiyo, in ja'alahu al-imamu au al-qadhi hakiman, atakapomjalia kumweka imamu au qadhi akamweka hakim fi taqwimi, katika kutia kima, kafaa wahidun, mmoja tu anatosha, akisimamishwa na qadhi au na imamu, mmoja anatosha. Wayahkumu biilmihi fihi, na atahukumu kwa ilmu yake, kwa sababu kiwa ana ilmu anatambua, atahukumu kwa ilmu yake. Au biqauli adlaini, au atahukumu kwa kauli ya watu waadilifu wawili. Wale watu waadilifu wawili wale anamwambia maana hapa hii kima chake kiko hivi hivi hivi. Yeye hana elimu, lakini kapata watu wana ujuzi na ile jambo, mfahamu, wakamwambia kima chake hapa patakuwa hivi hivi kiasi kadhaa, ndio hiyo. Au maanake yahkumu biqauli adlaini, au atahukumu kwa kauli ya waadilifu wawili, watu wawili waadilifu. Wayakfi wahidu, na anatosha mmoja. Idha lam yakun fi alqismati taqwimun, ikitokuwepo katika kule kugawa hakuna kutia kima, basi mmoja akisimamishwa nafaa. Sawa eh? Tafanya mambo yake, mahesabu yake basi. Sawaun, huyu mmoja huyu sawa sawa, nasabahu alqadhi, amemsimamisha yeye kufanya kazi ya kugawa ni qadhi, au alimamu, au amesimamishwa na imamu, au shuraka, amesimamishwa na washirika wa ile mali. Wa sawaun, na sawa vile vile, kana fiha kharsun am la, sawa ndani kuna makisio, mafahamu eh? Au kuna makisio, kuna pahala kutia makisio, kuna minazi au mitende au mizabibu. Mitende hii nyewe mnagawana sasa hivi, lakini hapa hii wewe utachukua hii huku sasa hivi na matunda, na wewe utachukua kiasi fulani hii huku, itakuwa inatoa matunda kiasi fulani muda fulani, na kisia itatoka matunda kiasi kadha kadha, hii matunda yake itatoka. Anajua kisia. Tumesoma nyuma kusikia mambo ya bei kule kuhusu khars, kisia, takdiri, maana yake khars kisia. Sasa nasema sawa sawa kana fi khars, na sasa katika kugawa ikiwa kuna mambo ya kukisia, kukadiria maana yake, amla au kuna kukadiria. Tayib, wal ilmu bil qisma, na kujua kugawa, wa huwa yastalzimu al ilmu, na inalazimu ilmu bil hisab, kwa hisabu. Hiyo kugawa inatakiwa mtu anajua hesabu. Wal misaha, na pia mtu ajue vipimo vya ardhi. Tunataka kugawa ardhi, ajue ardhi vipimo vyake siku hizi. Na siku hizi alhamdulillah kuna mambo ya mita. Zamani ilikuwa hakuna mita, sasa wewe mjuzi wa kuipima ardhi. Watu wanapima kusoma mambo ya fiqh hii ndio soma mambo ya marhala zile, kuna kupima mpaka kwa shubiri, hatua mbili ngapi, sasa ana hatua kadhaa, sasa ana dhiraa kadhaa, na shubiri kadhaa, watu wamepima. Kwa hivyo awe mtu hodari kwa mambo kama katika vipimo vya ardhi. Liannahuma, kwa sababu hii elimu ya hesabu na kujua vipimo vya ardhi, alatuha, ndio ala ya hesabu ya kugawa. Alatuha, ala ya hii kugawa. Hawezi kugawa kama mtu hajui hesabu.
Hawezi kugawa kama mtu hajui kipimo cha ardhi, akaweza kupima vipimo vya ardhi akawagaia watu. Kwa hivyo zinahitajika katika mtu anayefanya mambo ya ugawaji ajue hesabu na ajue mambo ya vipimo vya ardhi. Tayeb. Wa inasabaha shuraka, kwenye mada tunaendelea. Wakimsimamisha mwenye kugawa, akimsimamisha shirika, lam yushtaratu fi siwa taklif, haisharitishi kwake isipokuwa taklifu tu, awe baleghe basi. Duna ma adahu min almadhkurati wa ghairiha, pasina yale ambayo yaliotajwa na mengineyo. Anatakiwa taklif. Washirika wamemtafuta jamaa, sisi tunataka bwana utusimamie katika kutugawia mali yetu. Je, huyu jamaa huyu, haya masharti tutajwa nyuma huko kwamba ahliyatu shahada na anajua kugawa, haya yote haya haihitajiki kwake na mengineyo. Anatakiwa awe taklifu tu basi, awe na akili, amebaleghe, kisiwe kitoto kidogo wala sio mwenda wazimu. Sawa eh? Sio mkubali wenyewe bwana, anajua hesabu, ajua hesabu, pengine hata akatia mapande, tukatie bwana, tuhukumie sisi, tumekuchagua sote, tumekuridhia wewe. Panahitajika kwamba yeye awe ahli shahada, maana anafaa kuwa shahidi zile ahli shahada, na wawe anajua ndio mkubali wao, najua huyu atatugawia kwa namna ambayo sisi tutaridhia, sote tumekubali, basi anafaa. Illa isipokuwa inkana fi mahjurun, katika hawa jamaa wanaogaiwa, ikiwa kuna mtu mahjur, kuna kitoto kidogo au kuna mwendawazimu au yule kuna mbadhiri yule maskini mpumbavu hajui kutumia, anatupa tupa ovyo, hapa haitowezekana. Illa isipokuwa inkana fi, ikiwa katika la shirika mahjurun, kuna yule mahjur alayhi wa hadhu fi alqisma, na fungu lake limo ndani ya kugaiwa huko, haiwezekani. Wa arada alqismata lahu waliyuhu, na akataka kifungu lake ligaiwe huyu mtoto au yule mwendawazimu ambao ni mahjur alayhi, akataka wali wake bwana, sasa pagaiwe bwana, apate fungu lake huyu mtoto au huyu jamaa mgonjwa. Hapo nini? Fal adalatu aidan, uadilifu pia unatakiwa. Tukisema uadilifu, kinyume chake fasiki. Fasiki hatofaa kugawa. Mama, fasiki ni upi? Fasiki anafanya madhambi makubwa. Fasiki ni mtu anafanya madhambi makubwa na hajatubia, au anafanya madhambi madogo dogo anadumu nayo pia hajatubia. Au anafanya makosa makubwa wala hata madogo, akitubia kisha upite mwaka kisha atakaswe. Wakati huyu bwana hana neno sasa. Mambo haya mazito yote. Basi wa arada alqismata lahu waliyu, na wali wake akataka ule mtu alikuwa mahjur ale agaiwe naye fungu lake. Basi fala adalatu aidan, hapo uadilifu kwa yule atakayegawa unatakiwa pia awe mwadilifu. Sawa, sharti imeongezeka. Nambari 3, haya aliktifau biha, kutoshelezeka na uadilifu, huwa qadhiyatu sharh alminhaj walmughni. Hii kwamba kutoshelezeka kwamba ipatikane na uadilifu, haya kadhia hii ipo ndani ya sherehe Minhaji na Mughni. Sherehe Minhaji kwenye fi sharhi fi huwa qadhiyatu sharhi almanhaji, sheria manhaji inaitwa Jamal, sheria manhaji inaitwa Jamal ya Sheikh Zakaria al-Ansari, ya huyu Muhammad bin Suleiman mwenye hii Jamal, mwenye sherehe hashia ya tafsiri ya Jalalaini inaitwa Jamal pia. Basi na huyu anayo ni nyingine yake pia sheria manhaji. Hiyo manhaj ni ya Sheikh Zakaria al-Ansari. Naam, anasema aliktifau biha, kutoshelezeka na huwa na uadilifu kupatikana, huwa qadhiyatu sharh al-manhaji wal-Mughni, yaliyomo na sheria manhaji ya Jamal na hii ya Mughni Muhtaji, sheria minhaji ndio maelezo kwamba inahitajika na uadilifu. Qala Sayyid Umar al-Basri, amesema Sayyid Umar al-Basri rahimahullah, wala lahu aqrabu, na huenda kawa hii ndio iliyo karibu zaidi kwamba inahitajika mtu awe mwadilifu, li'annahu qayyimun, kwa kuwa yeye ni qayyim, mwenye kusimamia, au wakili, au ni wakili an wali, kutokana na wali. Manake huyu illa in kana fi mahjurani wa arada alqismata lahu waliyuhu, Akataka kigao chake wali wake. Faladalatu aidha, inahitajika pia waliosimamishwa na jamaa wenyewe washirika au mtu ana uadilifu vile vile, aidha vile vile, liannahu qayyimun wakilun anil wali wa kullu minhuma, na kila mmoja katika wawili, la yushtaratu fi aliyatu shahada, kila mmoja katika hawa hapahitajiki kuwa ni ahliyatu shahada, sawa akiwa ni qayyimun au wakilu anil wali. Naam, intaha maneno mkwisha. Wa qadhiyatu tuhfati, na kadhia iliyokuwa ndani ya Tuhfa, kitabu cha Tuhfa sheria ya Minhaji cha Sheikh Ibn Hajari Al-Haytami rahmatullah alayhim, wa nihaya, na nihaya ya Imam Ramli rahimahullah, ishtiratu ahliyatu shahada, haitoshi pia na ahliya kwamba afaa kuwa shahidi ndio awaingie kufanya kazi ya kugawa, inahitajika. Kwa hivyo kuna khilafu katika masala haya. Sisi humu kwenye sheria yasema alkalamu ala alqisma, maneno katika kugawa huko, walqismatu fi kulli lahdhatin tahtaju laha albashariya, hii kugawa hii kila wakati inahitajika, mwanadamu manake wanahitaji, hawana namna, lazima kuna vitu watakagana. Lianna ma kana min qabili shuyu'i baina an-nasi wa kana lahum alhaq fi ifrazi hisati kulli wahidin yastalzimu alqisma. Wasema lianna ma kana min qabili shuyu'i, haya tokana ni upande ule wa vitu ambavyo visiweza viliochanganyika vikawa pamoja, baina nasi, kati ya watu, wa kana lahumul haq, vitu ambavyo kama katika ardhi, kama hivyo ardhi au nyumba kubwa, inawezekana kuigawa ile nyumba, huyo akachukua tabaka hii na ghorofa pengine, au nyumba ya chini pana ina vyumba vingi ndani. Naam, ndio inaitwa shughuli. Kiasi cha kwamba hujui hichi cha nani, hichi cha nani, ardhi kubwa hujui ya nani, hii sehemu hii ya nani, ndio shuyuu. Anasema wakana lahumul haq, na ikawa kila mmoja katika wale ana haki fi ifrazi hissatin, katika kupambanua fungu au sehemu, hissati kulli wahidi, fungu la kila mmoja katika yastalzimu alqisma, ambayo inalazimu kugawa. Imekuwa haina namna hii kugawa inahitajika katika mazingira ya watu. Walqismatu lughatan kama arafa almuallif, na sheria inasema hii qisma katika lugha kama alivyoarifisha kuitambulisha huyu mtunzi rahimahullah, akasema atafriq ni kupambanua, tafriqul hisasi kupambanua mafungu, baadhiha min baadhi an baadhi, baadhi yake kutokana na baadhi. Wa shar'an tamyizu kulli hissatin anil ukhra, katika sheria ni kupambanua kila fungu kutokana na fungu jingine. Alafu akasema arkanul qisma, qawlu arkanul qisma thalatha, qasimun wa maqsumun wa maqsumun alayhi. Arkanul qisma thalatha, tatu. Qasimun, nani qasimun? Wa huwa alladhi yatawalla alqisma, yule ambaye anatawalia kule kugawa, yule anaitwa qasim. Wa hadha, na hii yakhtalifu baina man yunasibuhu alhakim wa baina man yakhtaruhu alshurakau qasiman, na hii kuna kukhtalifiana baina ikiwa amemsimamisha hakim huyu mwenye kugawa, wa baina ma yakhtaru shurakau qasman, na baina yule ambaye wamemchagua yeye washirika kwamba yeye awe ndo mgawaji. Ama idha kana munsiban min alhakim, akiwa yeye ni munsib amesimamishwa, ni mwenye kusimama kwa sababu ya hakim, munsib mwenye kusimama min alhakim, kutoka kwa hakim, fala budda fi min aladala, hapana budi kwake awe mwadilifu. Aruknu thani, nguzo ya pili, kamaliza ni yale ambayo tumesoma tariki. Aruknu thani, nguzo ya pili, maksumun wa huwa almushtarak, ni kile mali ya ushirika. Aruknu thalithu, nguzo ya tatu, maksumun alayhi wa humu shuraka. Maksumun alayhi ni wale washirika wale wale ndio washirika. Washtarata baadhum, wameweka sharti baadhi ya mafukaha an yunsaba ithnani, kusimamishwa watu wawili, liannaha ashbahu bishahada. Wa jamaa wenye kugawa wasimamishwa wawili kwa sababu kama inafanana na ushahidi, kutoka mashahidi wawili wa mambo ya mali. Kwa hivyo wengine wameweka sharti hilo. Alafu akasema shurutul qasim, sharti yule mwenye kugawa. Qawluhu shurutul qasim in nasaba alqadhi au hakama au shuraka ithnani, mbili. Ahliyatu shahada, kama tulivyosema kule kwenye tariki, awe mtu ni ahli wa kutoa ushahidi, wal ilmi bil qisma, wal ilmu bil qisma, na ajue pia kugawa. Wa in nasabahu shuraka, wakimsimamisha shirika, La mushtaratu fihi, haijawekwa sharti kwake kwamba ni awe na sifa ya ushahidi na kwamba anajua kugawa, si wa taklif, isipokuwa kugawa nini, utaklifu tu, maana awe na akili na awe baleghe. Ila isipokuwa in kana fi mahjurun, ikiwa kwao katika wale wenye kugaiwa kuna mtu mahjuru, wa arada alqismata lahu waliyu, na wali wake akasema nataka fungu lake huyu mahjuru wangu. Fala adalatu aidan, uadilifu vile vile. Huna hapa abara almuallif biqawli, amefasiria wametamka mtunzi kwa neno lake, wa in hakamahu shuraka, wakimweka hakimu yeye kwamba ndiye hukumu washirika. Wa maratan ukhra, mara nyingine qala wa inna sabahu shuraka, wakati mwingine akasema wakimsimamisha washirika. Fa hunaka farqun, anasema kuna farku ile kusema hakamahu na nasabahu. Anasema fa hunaka farqun baina tahkimi wa tansibi, kuna farku baina kumweka kama ni hakimu na kumsimamisha. Fa in qala lahu shuraka hakamnaka, wale jamaa washirika kumwambia tumekufanya hakimu wewe, bi an taqsama bainana, ugawe haki yetu kati yetu hapa. Fasiru taadilu hukman, ule uadilifu wake utakuwa umeingia kihukumu tu pale basi, haina haja kwamba yeye atakiwe kuwa, maana fayasiru taadilu hukman, maana uadilifu wake utakuwa maana wenyewe washamhukumu, sawa, amemhukumu, tunataka utugawie. Sasa ishakuwa amemkubali wote, washamhukumu tena, ni anakuwa anahesabika kama huyu ana uadilifu kihukumu tu basi, hata kama hakuwa mwadilifu. Wa ama in qalu, ama akisema nasabnaka, tumekusimamisha, antaksama bainana, ugawe kati yetu, falaysa taadilu bihukmi, haikuwa kwake kwamba uadilifu wake kwa sababu kule kwa hukumu vile. Walaysa baada alhukmi min marja, wala haikuwa katika baada ya kuhukumu marejeo tena. Akishakuhukumu basi, kwa sababu ashamkubali wenyewe. Sasa tumekusimamisha sisi, wewe tugawie sisi. Anasema falaysa ta'diluhu bihukmi, haikuwa kwamba kumfanyeni mwadilifu katika kuhukumu, kwa sababu anaweza akahukumu alafu tena ikawa mmoja akaja kubali. Lakini ile kusema hakamnaka, tumekuhukumu sasa wewe, basi akipitisha kila mmoja lazima tulie kimya, asilete tena kulalamika. Bal yalzamu tarafaini qabul, na hii ya pili ndio tunasema laysa baada al-hukmi min marja, hakuna baada hukumu marja. Bal yalzamu tarafaini qabul, bali hizi pande mbili ina lazimu kukubali hukumu yake. Ila kwanza ile hakamnaka, tumekuhukumu wewe, tumekufanya hakimu, maana tumekufanya wewe hakimu, bi an taksama baina na ugawe kati yetu, fasiru taadilu hukman, maana itakuwa kunatakiwa kama kwamba ndio uadilifu kihukumu, uadilifu ufanye kazi, uwepo ule uadilifu. Ama in qalu nasabnaka, wamesema tumekusimamisha, antaksama bainana, ugawe kati yetu, falaysa taadilu bihukmi, kusimamishwa kwao, kusimamisha kwake ujamaa na jamaa haikuwa kwamba yeye lazima kwamba awe ndiye mwadilifu. Kwa hivyo baada ya hapo akiwa amegawa, ndio anasema walaysa baada al-hukmi min marja, hakuna baada hukumu kurejea hapo, bali yalzamu tarafaini qabulu, bali pande zote mbili na lazimu jamaa kisha kuhukumu, sababu baada akisha kugawa lazima wakubali, illa isipokuwa idha dhahara ghabnun ala ahadihima fil qisma, ikidhihiri sasa kupunjika kwa mmoja katika huyu kapunjwa mno, hapo marji itakuwa ipo, hata itawezekana kukubali maki, bali yalzamu tarafaini qabulu, bali na lazima pande mbili kukubali, ila haitakuwa lazima kukubali idha dhahara ghabnun, ikidhihiri kupunjwa ala ahadihima kwa mmoja fil qisma, katika kule kugawa. Ama iniddaa ahaduhuma alghabna, ama kidai mmoja katika wawili katika pande mbili zinasema mimi bwana nimepunjwa, wala yubaini, wala hakubainisha namna gani vile alivyopunjwa, fala yuqbalu qawluhu, kauli yake haishiki, haikubaliwi, haishikwi. Hadha hukmu, hii ni hukmu idha qalu lahu hakamnaka, wakisema kwamba hakamnaka, tumekufanya wewe hakimu. Ama fi tansib, ama ukimsimamisha, falazamu alqabul, hailazimu akubali.
Haya, kila mtu atakalia kidogo kwa umakini haya maneno ndio tunaweza kumtwanga kichwani. Tafikia hapo tutakuja kuondokea nayo aqsamun qisma, vigawanyo sasa kule kugawa. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.